Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limelazimika kutolea ufafanuzi taarifa ambayo imeleta mkanganyiko sana kuhusiana na ongezeko la makato ya kodi ya majengo ambalo limewafanya wananchi kujiuliza maswali mengi sana na kulalamika ongezeko hilo. Sasa wameandika taarifa kwa umma ufafanuzi kuhusu tofauti wa viwango vya kodi ya majengo vilivyotozwa katika manunuzi ya umeme kuanzia Julai 2024. Taarifa imetolewa Jumanne ya tarehe 2 Julai ambapo inasema Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limepokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wateja wake kuhusu tofauti wa viwango vya malipo ya kodi ya majengo wanapofanya manunuzi ya umeme kuanzia jana tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024, na lingependa kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Tunapenda kufahamisha umma kwamba hakuna ongezeko lolote lililofanyika kwenye viwango vya kodi ya majengo nchini isipokuwa ni madeni ya nyuma yaliyotakiwa kulipwa kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Ikumbukwe kwamba tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2023 yalitangazwa mabadiliko ya viwango vya kodi ya majengo vilivyotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutoka shilingi 1000 hadi 1500 kwa nyumba zisizo za ghorofa na kutoka shilingi 5000 hadi 7500 kwa nyumba za ghorofa. Hii ilimaanisha kuwa kwa mteja aliyenunua umeme kati ya tarehe 1 hadi 25 Julai mwaka 2023 kabla ya mabadiliko ya viwango vya kodi kuanza, alilipa kiwango cha zamani, yani shilingi 1000, na hivyo kuwa na baki ya deni la shilingi 500 ambayo alitakiwa kulipa, na mteja aliyelipia shilingi 5000 ya zamani alitakiwa kulipa shilingi 7500, hivyo kuwa na baki ya deni la shilingi 2500. Hii pia ni kwa wale ambao ndani ya kipindi hicho walilipa kodi ya jengo kwa mkupuo. Kwa kuwa madeni ya fedha hizo hayakulipwa kwa baadhi ya wateja kuanzia tangazo la mabadiliko ya viwango vipya vya kodi lilipoanza kufanyiwa kazi kwa mwaka wa fedha 2023-2024, kinachotokea kwa sasa kuanzia jana tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024, ambao ni mwaka wa fedha mpya wa 2024-2025, ni kwa mteja kukatwa kiwango ambacho hakikulipwa kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Hata hivyo, makato ya madeni hayo yatafanyika kwa mara moja tu na yanatakiwa kulipwa kwa pamoja wakati mteja akifanya manunuzi ya umeme kwa mara ya kwanza kuanzia Julai mwaka 2024. Baada ya hapo, mteja ataendelea kulipia viwango vya kawaida kulingana na aina ya nyumba anayoishi kama mwongozo wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wa tarehe 26 Julai mwaka 2023 unavyoelekeza, yani shilingi 1500 kwa nyumba ambayo sio ghorofa na shilingi 7500 kwa sakafu moja ya nyumba ya ghorofa kila mwezi. Hivyo basi, shirika linawatoa wasiwasi wateja wake na kuwahimiza wote kuendelea kununua huduma ya umeme, na iwapo watahitaji kuangalia madeni ya kodi ya majengo yao wanaweza kufanya hivyo kupitia mfumo wetu wa NiConnect au watembelee ofisi za halmashauri za manispaa TAMISEMI zilizo karibu na maeneo ambao ni wasimamizi wakuu wa ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa sasa kupata maelezo zaidi. Imetolewa na Mkurugenzi ya Mawasiliano na Uhusiano kwa Umma TANESCO makao makuu.
Get in the know, come on and get the